Cha kutekeleza majukumu ya naibu rais, ikizingatiwa kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa afisini kwa makosa kadhaa ikiwemo kumdhalilisha rais. Na kama anavyotuarifu George Maringa, Rais William Ruto alikuwa mwepesi wa kuelezea majuto ya jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelezwa.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother.
Semi hizo za Rais William Ruto zikiwa kama usemi maarufu kwamba maandishi yapo ukutani, na hiyo ikawa ishara ya jukumu la kwanza ambalo naibu rais Kindiki atatekeleza.
The president is handing over the
Mengi yatasubiriwa kutoka kwa naibu rais huyu wa tatu katika katiba ya mwaka 2010, hususan baada ya Rais William Ruto kuchapisha rasmi majukumu ya naibu rais mwaka jana. Baadhi ya majukumu hayo ni kuwa msaidizi wa rais katika utekelezaji wa kazi za rais kwa mujibu wa kipengee 147 cha katiba, mwenyekiti wa kamati za baraza la mawaziri, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri katika wizara na idara, kuratibu mahusiano baina ya serikali kuu na serikali za kaunti, ikiwa ni pamoja na wenyekiti wa bajeti baina ya serikali na baraza la uchumi IBEC, uhusiano na tume za kikatiba na afisi huru katika masuala ambayo yanahitaji uingiliaji kati wa serikali ya taifa ikijumuisha bajeti, uundaji wa sera na utekelezaji wa mapendekezo yao, kuratibu mipango na kusimamia utekelezaji wa maendeleo, mipango na miradi inayofadhiliwa na mashirika, kusimamia maboresho ya sekta ya umma na kazi nyingine yoyote atakayoagizwa na rais. Kindiki aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani ana jukumu la kutafuta uungwaji mkono kwa Rais William Ruto huku akiunganisha eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo linaonekana gumu kutokana na hali ya sasa ya siasa kali.
I commit I will be loyal and faithful.
Yote 9-10, macho yatakuwa kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki kutekeleza wajibu wake, ikizingatiwa anachukua nafasi iliyowachwa wazi na Rigathi Gachagua ambaye uhusiano wake na Rais Ruto ulichukua mkondo tofauti miaka 2 baada ya uchaguzi. George Maringa, TV47, Nairobi.
Kwingineko.